Naam, shukran kabisa Kaltun. Niko hapa katika soko ama soko ndogo ya eneo hili la Mwatate ambalo liko katika kaunti ya Taita Taveta, na kwa mara mingi hapa watu wanaweza kuchukua samaki kama kitoweo, haswa samaki zile zinatokea katika eneo la Mombasa ama Malindi ama kule Kilifi, na ni samaki ambazo ni tofauti na zile samaki ambazo zinaweza kupatikana hapa eneo hili ama hapa Taita Taveta. Na ikumbuke kwamba kaunti hii iko na ziwa mbili ambayo ni ziwa la Jipe na ziwa la Chala ambapo pia pale pia tuko na wavuvi na pia watu ambao wanafanya shughuli hii ya kitoweo hii ya samaki. Na hapa najiunga na mmoja wapo wa wachuuzi ambao wanafanya shughuli hii, amekuwa akifanya kwa muda na ataweza kutuelezea swala ama moja mawili kuhusiana na shughuli hii ya kuuza. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Badi na ni mfanyibiashara wa samaki kwa muda mrefu. Yes.
Labda nikiuliza shughuli hii ulianza lini na ni wapi wewe unatoa samaki?
Shughuli hii nimeanza sasa hii na miaka 15 kwanza shughuli, na ninatoa samaki Mombasa. Mara nyingi huwa na Malindi ama Likoni.
Naam. Ni kwa nini labda hutaki samaki kutoka hapa Taita Taveta? Tuko na ziwa la Chala na ziwa la Jipe ambapo wavuvi wanaweza kupata samaki ambazo ni sawa tu za kuweza kutumiwa na watu kuweza kula ama nyinyi wachuuzi kuweza kuzitumia kuuza.
Kwa sababu hiyo, upande wa Taveta samaki ziko nyingi, lakini bei yake ndo hailingani na bei hii tunanunua nayo Mombasa. Bei ya Mombasa tunanunua bei nzuri rahisi, ambayo watu wengi wanapendelea hiyo samaki, wananunua kwa hiyo bei, lakini ukichukulia Taveta bei yake inakuja juu na ndo karibu zaidi.
Labda kwa sasa ni nini ambao unafanya hapa? Naona kuna samaki nini, unatoa uchafu, labda nini unafanya?
Kwa sasa naendelea Mwatate.
Labda unaona hali hii ama labda sekta hii.
Kwa sasa biashara imekuwa, samaki zimepanda zaidi, hata kuna zingine hazishikiki kwa sasa. Kwa sasa hii tunaleta hizi, kuna zingine pia tunaleta, lakini bei yake imekuwa juu sana. Tukijaribu zipungue kidogo, at least tufanye biashara.
Labda naona hapa kuna moja we, labda wewe ni mchuuzi ama wewe ni labda umekuja tu kununua samaki.
Mimi ni customer na kwa majina naitwa David Mutunga Mwicha, na mimi ni customer ya huyu ndugu yangu hapa. Huwa tunanunua samaki zake, huwa tunapenda sana samaki zake, zinakuanga tamu. Hata hivi nashangaa sana kuona bado hajawakisha moto, nilikuwa naja kununua samaki. Eh, bwana.
Naam, shukran kabisa. Labda ni hayo tu ambayo yako kwa sasa, na umesikia jinsi alivyosema ni kuwa hapa Taita Taveta kuna changamoto ambazo mara mingi ni kuwa wanasema bei iko juu, na swala lao la ama sababu ambazo ambao wanaweza kuchukua samaki kule Kilifi, Malindi au Mombasa ni kuwa ziko kwa bei ambazo zinawaweza kuwapa wao faida. La, ni hayo tu kwa sasa kutoka eneo hili la Mwatate.